Amen.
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 Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe.
Amen.
Wale mmeketi chini, nyinyi wagonjwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nisalimieni.
Amen.
Amen, amen. Mnaweza mkaketi. Amen. Kwa majina yangu naitwa Apostle Simon Mwangi. Nampenda Bwana kwa sababu alinipenda kwanza, akatoa uhai wake kwa sababu ya uhai wangu, na akakufa kifo cha msalaba ili mimi niwepo. Bwana asifiwe sana. Na furaha sana kuwa mbele yenu na mbele ya madhabahu ya Bwana. Nashukuru sana kwa sababu ya mwaliko wa mtumishi wa Mungu ama watumishi wa Mungu, na nikaweza kupatikana leo hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Sasa hii ni mara yangu ya tatu kuja kanisa hapa, na ninashukuru na huwa nabarikiwa sana. Nimejikuta nikiwa marafiki wa kanisa hili na wachungaji, na sasa ni hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niko na salamu za mchungaji wa assistant pastor wa Bute. Jana aliniambia niwasalimie sana. Bwana asifiwe sana. Ya, tuliongea na pastor na simu kwa chatting, akaniambia unaweza patikana, nikamwambia hapana, nimeshikika na niko mbali. Na akaniambia ukiweza unaweza kuja. Nikamalizia kumwambia sababu sitaweza, wacha nikuje next Sunday. Kamaliza message mimi. Baadaye wakati niende simu tena nikaona ameandika, sikiliza mbingu wenye itasema. Ai, nikaona kitu ni. Bwana asifiwe sana. Na nikaisikiza mbingu. Na sasa hata wewe usipoambiwa, si unajua mbingu ilisema nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pigeni Mungu mwenye mbingu makofi. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa Mandera wakati huo na nikatokea nikakuja katikati ya hapa na Mandera kuna Wajir. Nimelala Wajir leo na nikarauka mapema na nikakuja. That's why nilichelewa dakika 20 na kitu 5. Bwana asifiwe sana. Na nikajiunga nanyi na nashukuru Mungu sana, nimefurahi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wakati nilikuwa nikiomba Mungu na kuuliza Mungu, nitaenda kuambia watu wako nini? Kwa sababu sasa hii si mambo yangu. Nikienda down watu wangu wanaishi Githurai, hiyo siulizangi Mungu nitaenda kuambia nini? Sababu hiyo ni lazima niende niwaambie nimekuja, na wao nione huyu mtoto ni fulana ya shule hana, ama huyu mama naye ni nywele anataka. Hiyo sasa hiyo ni hivyo. Siulizangi sababu ni majukumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ni tofauti na nyumba ya Mungu na kumit watu wa Mungu. Mtu ambaye ni spiritual sound lazima, despite experience, lazima aulize Mungu, nitaenda kuongea nini na watu wako? Message ya watu wako ni gani kutoka kwako Bwana? Bwana asifiwe sana. Na wakati nilikuwa nikiomba tangu wakati huo niliambia mchungaji, sasa nimeamua, nimekuwa nikiomba Mungu kwa sababu nimeshaiona mtu ambaye amewacha kuomba sababu anajua kuongea, na nimeshaiona vyenye huwa iko. Bwana asifiwe sana. Hii mambo ya Mungu sio experience, hii ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa nimefurahi sana tangu nije asubuhi, nimebarikiwa na ya wale wameongea mbele yangu na nashukuru sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya muda, mtaniruhusu niongee kuhusu ujumbe unaosema, na mtaniruhusu kwa sababu sikuja na nguo ile inajulikana ya mzuri ya watumishi wa Mungu.
Amen.
Si nimemwambia nimekuja mbio.
Ndio.
Nimemwambia hapo nimekuja mbio na nimelala Wajir, na jana nilikuwa Mandera na leo niko Moyale, that is Eastern Province. So between jana na leo, jana kitu saa 11 na leo nimetreki kaunti 3. Mnipigie makofi. Bwana asifiwe sana. Sasa kwenye nilikuwa nimewacha suti yangu ama shati mzuri na tai, sikupitia hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya, sasa ndio mnaniona hapa sina tai.
Na koti ama kitu kama hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya, inafaa. Najua tulifundishwa huko shule ya Biblia, before you stand before people, notice. Kitambo watu wasikie ile kitu nasema, huwa wanaona na macho ya mwili what you are presenting. Before you present, wanaona ile kitu iko. So kuna vile unaweza simama hata ujumbe watu wakose kushika. Hiyo tulisoma huko, sasa hiyo wachaneni naye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So siku nimekuja mbio, ndio mbio hiyo imenileta hapa hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nataka tuongee ujumbe ambao unahusu going deeper in God. Going deeper in God. Kwenda kilindini ama kwenda kwa Mungu kwa kilindini. Venye utaiput wewe mwenyewe utajua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kuna kilindini na kuna kutoenda ndani. Na watu huwa wanakaa kando kando ama hawajaingia sana. Kuna adhari za kutoingia sana na kuna benefit za kuingia sana. Bwana asifiwe sana. Tutaongea pointi kadhaa alafu Mungu atatusaidia sana. Going deeper in God. Going deeper in God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu kwanza tusome neno la Mungu katika kitabu cha Matthew. Kitabu ni cha Mathayo. Makanisa yetu huko hayana shida, ni salamu na nini, wanaendelea vizuri. Na tunashukuru Mungu. Sisi ndio tuko pande ile ambayo ni kafu sana kuliko yenu, even spiritual matter, kwa sababu hapa kidogo ilifunguka funguka kitambo huko. So huko neema ndio inatakikana nyingi. Haleluya.
Amen.
Umefika wa Mathayo? Unajua naongea hivi ndio muwe mmefika.
Mathayo ndio.
Bwana asifiwe sana. Mmefika mpaka mnauliza sasa ni ngapi? Hiyo ni 19. Matthew 19 na mstari wake wa 16. Ni nani aliandika kitabu cha Matthew? Nani aliandika kitabu cha Matthew? Gospel. Ni nani? Na huku kwetu ukute nimefundisha watu, mtu akiwa anajibu anainua mkono. Sio kusema kwa hii. Na hujui ni nani, unaweza fikiri huyu kumbe ni yule ameinama. Na nani aliandika kitabu cha Matthew? Nauliza hivi ndio yule ambao ni suluhu awe amefungua. Nani aliandika kitabu cha Matthew? Mkono tu hivi, hata ukianguka hakuna kupigwa hapa. Na ukipata hakuna zawadi. Bwana asifiwe sana. Ni nani aliandika kitabu cha Matthew? Eh? Nyinyi? Nani aliandika kitabu cha Matthew? Jaribu tu hata ukifail. Haya, brother amesema ni John. Nani mwingine ako na answer tofauti? Sasa kuna mwingine anasema pale ati huyu ameanguka. Na yeye hasemi yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana atukuzwe sana. Hiyo tutaongea siku nyingine, nitamwambia siku nyingine, sitawaambia leo kwa sababu mmekataa kuniambia na nyinyi.
Amen.
Mko Mathayo 19 mstari wake ni 19 16. Nitasoma. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Sasa huyu ni mwandishi na ananakili direct kutoka kwa maneno ya Yesu.
Na huyu conversation ya huyu jamaa alikuwa ni kijana na alikuwa na mali nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu ni character ya hivyo nimewaambia tunaongelea kuhusu going deeper in God. Huyu hakuwa deeper. Alikuwa shallow kule. Alikuwa tu anaogelea kando. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unajua, mimi sijui sana kuogelea. Kwetu hakukuwa na mito mingi na sijui nilichelewa nikifanya nini, na wengine wanajua kuogelea. Yaani unajua kuogelea? Bwana asifiwe sana. Mimi naonaga maji naogopa. Maji ambayo nataka ni ya karai na ya kunywa. Otherwise demu na nini sitakangi, ni muoga sana. So sasa wale watu huwa wanaogelea, hata kama sijui na kuogelea lakini nafahamu kidogo. Wale ambao huwa wanaogelea, wenye wanaogelea kando kando wanakuwa na uchafu mingi sana wa maji. Uchafu wa vyura, ile green maji kama haiendi ile mafi ya chura iko huko kando kando. So huyo anaweza anaogelea huko lakini uchafu ni mingi. Bwana asifiwe sana. Lakini yule anaenda huko deep, ndio maji ndiko kuko deep na ndiko kuko na maji safi. Anaogelea. Ana uzoefu. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu kijana tumesoma mambo yake, alikuwa anaogelea huko kando kando. Lakini amekutana na Yesu na sasa Yesu anafundishaga mambo ya kwenda deeper in God. Bwana asifiwe sana. Sasa kukakuwa na kijana hapa, Biblia imesema ate na kulikuwa na kijana mwenye mali, akakutana na Yesu. Kijana anapendezwa na Injili. Kijana anapenda Yesu. Akamuuliza Yesu, "Mwalimu, ninawezaje, nitafanya nini nipate uzima wa milele?" Bwana asifiwe sana. Yesu akamjibu akamwambia, "Si unajua sheria?" Akasema, "Zipi?" Yesu akamwambia, "Usiue, usizini, mpende jirani yako, mheshimu baba yako na mama yako, hizo yote." Kitambo Yesu amalize, jamaa akasema, "Hizo zote mimi najua. Nafanyaga sana." Bwana asifiwe sana. Ni nini nyingine inatakikana ndio niingie ufalme wa mbinguni? Bwana asifiwe sana. Sasa hapa maneno sasa ndio iko. Hebu sikiza 20. Yule kijana akamwambia, "Haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena?" Yesu 21. Yesu akamwambia, "Ukitaka kuwa mkamilifu," underline mkamilifu. "Ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate." Bwana asifiwe sana. Sasa bado kijana, by the way, unaona kijana ndiye alichokoza Yesu. Yeah, yeye ndiye alianza conversation. Sasa Yesu naye anataka kumpeleka deeper. Atukuzwe sana. Na ameuliza Yesu, "Hiyo yote nimeyafanya, heshimu baba, nini, nimepungukiwa na nini?" Yesu akamwambia, sasa ukitaka kuwa mkamilifu, ukamilifu uko hapo. Perfect, that is kwa Biblia za Kizungu. Yesu akamwambia, basi enda uuze mali yako yote, sio nusu. Enda uuze mali yako yote, upe maskini vitu, alafu uje peke yako sasa unifuate. Hiyo ndio sasa perfect ya kuingia mbinguni kulingana na swali yake kijana. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hapo chini akakusa uso ikakunjana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ai, akaona hiyo ni gumu. Mstari huo huko hapo chini unasema yule kijana aliposikia neno lile akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Akaenda kwa huzuni. Hivyo ni kusema hakukubali kupeana mali yake afuate Yesu, alikataa. Kwa lugha nyingine. Yesu akaenda, kijana akaenda na Yesu akaenda zake. Bwana asifiwe sana. Kumbe alikuwa anataka kuingia kwa ligi ambaye hawezi. Na vyenye ameonyeshwa kwenda deeper ni kwa njia gani, amesikia hiyo sio mzuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwenda deeper kuna gharama. Bwana atukuzwe sana. Kwenda deeper kuna kujikana.
Amen.
Kwenda deeper kuna kuumia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwenda deeper zinaenda moja kwa moja hand in hand with maturity. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kijana amekataa kuuza mali yake amfuate Yesu. Na ndiye alikuwa ameuliza, ninawezaje kukua katika ufalme wa Mungu? Of which hiyo ni swali ambayo inaulizwa na kila mtu. Hakuna mtu apendagi katika kuingia katika ufalme wa Mungu. Hata ukipita mtu aina gani, hata yule anauzaga bangi, Kwake iko ama nani akiulizwa, na ungetaka kuingia katika ufalme? Ndio, ningetaka kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini katika kuingia hiyo deeper kuna shida.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hata kanisani, makanisani mwetu huko kuna watu ambao wako tu kwa kanisa wanaogelea kando kando, ikiletwa maneno ya kuingia deeper inaumiza watu.
Amen.
Siku moja Yesu alitaka watu wake waingie deeper, akawaita wanafunzi. Kitambo Yesu awe na wanafunzi 12, alikuwa na 72. Yeye wanakula, wanakunywa nini, Yesu anafanya miujiza, maji imepatikana, kila kitu jangwani, nini, kila mtu akiwa na nini, ushirika inashughulikia mambo yake. Huyu ako mama yake mgonjwa, ushirika inaenda. Lakini ikafika pahali Yesu akatoa sura ya kwenda deeper. Akawaambia sasa mnajua. Watu wakajua hii ni kama kuna tangazo mpya. Akasema sasa tumekuwa na nyinyi. Sasa yule wa kunifuata lazima ale mwili wangu na anywe damu yangu. Sasa hapo katika 72 60 wakarudi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baada ya deeper haikuwagi mchezo. 60 wakarudi mara moja. Ikabaki hapo watu 12. Yesu akamwambia nyinyi hamuendi. Peter akasema tunaenda wapi Bwana? Na mpaka huko kwa kwenda ni kwako. Okay, haijaandikwa hivyo lakini ni hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia tunaenda wapi na wewe ndio mwenye uzima wa milele. Tunaenda kwa mwingine wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia wewe uko na roho unakufunulia mambo. Wakamfuata. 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 Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kumfuata fuata, okay, Peter alikuwa mzee kuliko Yesu. Yesu alikuwa kijana kijana. Peter alikuwa na boma yake na watoto na nini, na alikuwa mzee. Tofauti na akina John. John alikuwa kijana. Sasa ukiruka uende pale 27, kuna swali Peter aliuliza Yesu. Anauliza hivi, Peter, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Peter hapa amefuata. Unajua Peter namfananisha na Pastor Michael. Pastor Michael nilimpenda the first day nilimuona. Sababu hana unafiki, anaongea roho yake. Nilimpenda. Na wakati wote nimekujaga hiyo mara tatu, huwa anaongea mambo ambayo nilikuwa nataka kuongea, anaongea mbele yangu. Nasema asante sana. Huyu ako na roho yangu sana. So Peter alikuwa mtu wa sampuli hii. Peter, okay. Sampuli hiyo inasemaga hivi. Mtu hawezi kukufa na kitu kwa moyo. Hapana, akasema. Wengine akina John na nini walikuwa mtu hii tutafuata namna. Takuwaje ama tufuate tu. Peter ilipomfikia akasikia na tunafuata. Akauliza Yesu, sasa angalia, sisi tumewacha. Bwana asifiwe sana. Sisi tumewacha mambo yetu, watoto niliwacha, bibi, tukakufuata. Na hatujui tutafuata miaka ngapi ama nini. Sasa tutapata nini? Yesu alikuwa mtu na Yesu alikuwa Mungu. Akaona hiyo swali sio ya Peter peke yake. Wengine ni kunyamaza, wamenyamaza. Akajibu kwa plural. Ukiangalia hapo ni Peter ameuliza as a person, Yesu akajibu kwa plural akasema, hebu sikizeni nyote mlionifuata katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Mungu katika ufalme wa Mungu, mtakaa katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Israeli. Na hapo kuna hiyo maneno, na mtu yeyote aliyeacha mama, ndugu wake wa kike ama wa kiume, mama yake, baba yake, mashamba kwa ajili ya Injili na jina langu, atapata mambo hayo amewacha mara 100 katika dunia ya sasa, na katika ufalme ule mwingine uzima wa milele. Peter akatulia, sasa akamfuata vizuri 100 kwa 100. Bwana asifiwe sana.
Akamfuata vizuri. Sasa hii ni nyuma wakati alikuwa anakata mtu sikio. Sasa ameshika rhythm, ameshika sasa psyche. Sasa hana mambo ya kurudi nyuma. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Ujue wale 60 walirudi. Na Biblia hairekodi walirudi tena. Walikataa kwenda deeper. Walikuwa wanataka tukufuatana na Yesu, wanakula mikate, wanafanya miujiza, na Yesu wakati mwingine alikuwa anawatest, wekeleeni hawa mikono, wanawekelea. Wakienda nyumbani kwao wanasema, ai, leo Yesu alitupee nafasi, ni mimi ndio nimeponya mtu ukoma. Mimi ndio leo nimeombea chakula. Watu hiyo ilikuwa wanalinga na wanaona ni mzuri. Bwana asifiwe sana. Lakini kukula mwili wa Yesu na kukunywa damu wakarudi. Bwana asifiwe sana. Sasa wapendwa, tumefika pahali penye dunia imefika. Tumefika sasa, lazima watu waingie kilindini. Bwana asifiwe sana. Mwokovu wa kawaida siwadanganyi, ako na shida. Mwokovu wa kuchezea kando kando ako na shida. Ako na shida huyo. Kwanza atakuwa mchafu kwa sababu kando huko kwa maji ya nini ya chura ndio ako na uchafu mwingi. Bwana asifiwe sana. Huyo Mungu amsaidie kuingia ndani. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu jamaa alirudi kwa sababu aliona mali yake apeane. Yesu naye ni hatari. Alimwambia enda uza mali yako yote. Afadhali angemwambia, sijui sana, lakini afadhali angemwambia enda uza kuota alafu urudi ukuje. At least hiyo angelison, kwa sababu alikuwa na upendo, kwa sababu yeye alianza hii maneno ya kuuliza. Lakini sasa Yesu naye hakupembeleza yeye. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Hakumpembeleza.
Amen.
Injili zingine mnapembeleza nazo sio mzuri. Ni vizuri kuambia ukweli ukukomboe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukukomboe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niliambia watu wa Bute siku nyingine, nikamwambia ukweli, nikamwambia hebu sikizeni. Hii mambo ya kwenda ati mnafanywa deliverance, deliverance, deliverance. Nikamwambia deliverance sio kuanguka. Unakuja mbele unaanguka, unakuja mbele unaanguka. Deliverance sio kuanguka, utaanguka miaka 100. Deliverance ni kujua ukweli wa neno. Nikukomboe. Ukikombolewa basi wewe umeenda. Hautaki ukombozi mwingine. Bwana asifiwe sana. Sasa wale wakakombolewa na Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wakakombolewa na kujua, wakakula mwili wa Yesu, wakakunywa damu yake, wakakuwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Na that's why baadaye walikutana na mapepo zinawatii. Mapepo inatii inapita na wengine. Mpaka siku moja wakaenda baada ya Yesu wakasema, ah, Bwana Yesu leo ai ai ai. Mpaka mapepo inatutii. Yesu aliwaambia nini? Aliwaambia msifurahi sana sababu ya mapepo. Nimeona shetani akiweka mtego mbele yenu, lakini furahini maana majina yenu imeandikwa mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Majina yao yameandikwa mbinguni. Yameandikwa, inajulikana wao ni wa huko, kwa sababu walikubali kwenda kilindini. Mapepo yanajua hivyo. Lakini mmeshaisoma wengine ambao walikuwa wanaogelea kando kando, hawaendi kilindini, ambao walitaka kufukuza mapepo pia. Wako. Na mnajua venye walifanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya, wanataka kutumia jina la Paulo na la Yesu. Ninyi mapepo tunawakemea nyinyi katika jina la Yesu ambaye anahubiriwa na Paulo. Mapepo ikasimama. Haikuenda, Biblia haisemi walienda, inasema wakasimama. Kawaambia pardon. Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, nyinyi ni akina nani? Kwa hivyo mapepo inajua Paulo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Paulo alikubali kwenda deeper. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mtu anaitwa naye Yesu alikuwa ameenda deeper. Bwana asifiwe sana. Siku hizi wapendwa, watu wanataka mambo ya Mungu ya nguvu sana. Watu wanataka Mungu awatumie. Lakini sasa Mungu hana shida na kutumia mtu. Mungu hana shida na kutumia yeyote. God is not a respecter of person. Anaweza kafanya lolote lile, lakini anaangalia mtu ameenda deeper. Kwa sababu vyenye wewe hauwezi ukaweka biashara yako ya shilingi milioni 1 pahali wewe ni mgeni. Kwanza unaangalia unaweka ya 200,000. Ndio ikiungua isiungue pesa yote. Bwana asifiwe sana. Kumbe watu wanajua mipango hiyo. Mungu ndiye anataka kuagiza mambo ya utenda miujiza na mambo ya karama za Roho na unabii kwa mtu ambaye ako kando kando anaogelea kule. Hata Mungu hataki kuchoma nguvu yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya, anakupea kidogo hivi. Alafu anakaa kando. Bwana asifiwe sana. Aone kama bado anaona ukifanya miujiza mbili sasa kijiji kizima imejua.
Na tena unaenda umefungua shati sasa, hihi. Kumbe kiburi iko karibu na wewe sana. Mungu anaona sasa tutafanya nini? Kama hii muujiza kidogo ni pepe, yeye kiburi imeanza, tutafanya nini? Yeah. Sasa huyo mtu itabidi atoke kwa kando aje kwa katikati ya mto, aogelee huko, aende kilindini. Ndio utu huo ama kiburi iishe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aiishe. Ikiisha sasa Mungu ajue sasa sitapoteza. Nikiweka my investment kwa huyu mtu sipotezi. Hata akienda wapi miaka 10 atakuwa the same. Miaka 20 atakuwa the same. Juzi niliposti kwa Facebook nikasema the wisest people is the most simple people. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu ambaye ako na hekima ya Mungu, amekaa na Mungu amemjua, ni very simple. Hana kiburi, ilikufa kitambo, kukusalimia sio shida, yani ni mzuri sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hana mambo. By the way, wakati utaona mtu ako na kiburi, sio kiburi tu ako naye, ako na kaupungufu ya hekima pahali. Bwana asifiwe sana. Wale watu sharp na wenye hekima hananga iliisha.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ile kitu ako na mwingi ni Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kuongea vizuri, hana kiburi ya maneno. Bwana atukuzwe sana. Sasa hawa watu wakaingia, hawa watu wakazama, wakafanya mambo ya nguvu. Mitume wakafanya mambo ya ajabu. Mpaka wengine wanaleta kuja mbele ya Peter, hawataki hata Peter, wanataka kivuli yake. Kivuli tu hapo, watembelea kivuli iwe wamegongwa na kivuli wapone. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Paulo naye akakufa kulingana na kitabu cha Wakolosai, ati kama mlitundikwa kwa miti juu, basi matendo yenu ilikufa, sasa sio nyinyi mnaishi. Paulo akakufa. Watu anapelekea watu hadi kachifu zake, anaponya. Bwana asifiwe sana. Ni nani siku ya leo ako hapa anataka kuambia Mungu, Mungu nisaidie niende kilindini? Bwana asifiwe sana. Mtu kama huyo Mungu ako tayari sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Lakini lazima mtu kwanza aife, afinya finywe na Mungu aishe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeah, mtu kama mimi nilikuwa mtu wa hasira. Mtu wa hasira alikuwa mbaya. So hiyo kitu ikanizuia kwa muda mrefu kwenda deep. Bwana asifiwe sana. Kitambo niende, shetani anatumia hiyo. Shetani ni mjanja sana, ana tactics. Shetani hawezi kutumia kile kitu wewe sio hauko na weakness yake. Atumia ile kitu uko na weakness. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So utaenda ukisema tu unataka kufaulu, anashika ile kamba na kuvuta na kuleta hapo tu. Sijui kama kweli mlikuwa mkitaka ndege ama jiwa. Sisi tulikuwa tukitega na kamba na karai pale, tunaweka kamba tunajificha kwa kona pale hivi. Tunajificha hivi, ndege inakuja inaingia kwa karai, unavuruta inaanguka, unaenda unaishika, unaifunga mguu. Ukifunga mguu na kamba mrefu inazunguka huko ikifikiria ati iko free. Ukiitaka unavuruta kamba inakuja hapa. Shetani huwa anafanya hivyo. Utaenda useme tumefaulu, hata niliokoka, siku hizi mimi sitaki mchezo. Lakini kama roho ya usherati haijakufa, utakuwa ukienda kitabu ufaulu unaletwa na shetani hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima ikufe na ui address kwa Mungu. Mungu ni hii. Hii ndio shida yangu Mungu. Bwana asifiwe sana, ikufe. Ndio mtu aende deeper. Bwana asifiwe sana. Ndio matendo mengine unaonaga wengine wanafanya, ufanye na ufanye hata zaidi.
Amen.
Hata na ufanye zaidi kuliko ile ya Yesu. Bwana apewe sifa sana. Kwa hivyo, na ndio unaona kuna shida, especially sisi huko Nairobi. Nakuta, I'm sorry to say, watu makanisa yako na unakuta sasa wanataka miujiza. Watu wanataka miujiza huko. Lakini ile njia ya kupitia kwa real miujiza, the true miujiza, hawataki barabara yake. Wanataka kufeki. Wanataka kufeki kama sasa wenye tuko huko Northeastern. Na hiyo tutaongea sana. Bwana asifiwe sana. Nakuta masomo imejulikana. From the hiyo watu wote wa mashule lazima kuwe na leakage. Mpaka karibu ifikie waziri. Inajulikana lazima wawe wapewe hiyo maneno ndio wapite mitihani. Inajulikana. Kwa hiyo kila mwalimu hapo kama head teacher anacheza cheza ati hakuna kuibia, unatolewa mara moja. Unapigwa transfer bali. Sababu ni system. Bwana asifiwe sana. So watu wamekataa kupitia ile njia nzuri.
So unakuta watu wanataka miujiza kwa makanisa, lakini ile the right channel watu wanapotea. Bwana asifiwe sana. Anafiki miujiza, anafiki miujiza. Na njia iko mzuri sana ya kupaka mapepo inatii. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, ni vizuri sana kuwa na kuamua kwenda deeper. Bwana asifiwe sana. Na ni muhimu kwa sababu siku moja unaweza kujikuta uwe katikati ya mambo. Kama siku moja mimi sijui kama nilisema hapa ama nilisemea wapi. Nikaambiwa na mtu ugonjwa upeleke pahali ni ndugu, tukaombee mgonjwa, rafiki yangu mgonjwa hii nini nini. Kumbe ananionanga huyu ndugu sasa, ananionanga niko na nguvu. Swali. Huwa nasikia huku na watu. Wewe ni devil worshiper. Niambie sawa, safisha jina yake sababu imeharibika kabisa, mimi ni shahidi. Safisha jina yake. Na kama amedanganya unajua. Kuna mambo mengine naomba direct hivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini area hiyo ya kwao kuna watu kadhaa sasa tena boma kadhaa. Sasa nikienda nyumbani tukiwa na huyu brother karibu nikufe. Nikaanza kusikia kama sikanyangi chini. Na nikaanza kusikia mimi nitaanguka, hata mafikira yangu haiko. Naye huyu tunaanza tukiongea akinipea maneno. Lakini huyu namjua hananga maneno. Nikasema nimwambie sababu naweza kufa, sababu penye nasikia. Nikasema hii ikiendelea sana nitamwambia. Ndio in case aende akapeane maneno kwetu aseme ni hii, sababu nitaanguka mara moja. Lakini nikasikia ikanisumbua kama distance ya hatua 100. Lakini nikasikia imetoka. Kanisindikisha penye nafikishanga tukainkarudi. So isipokuwa, na nikajua isipokuwa ni nguvu ya kusimama vizuri na utakatifu, siku hiyo ilikuwa yangu mbaya. Bwana asifiwe sana. Sasa kama ni ingekuwa sasa mtu anajitakasanga wakati ako na mambo na sikuwa najua nimeshikwa mara moja, ningefanya nini? Na hiyo inaweza kukutilia wewe siku moja, inaweza kutilia mwingine siku nyingine. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kuwa mtu amekesha always, na mtu ambaye aliwachana na mambo, aliokoka akaingia ndani. Bwana asifiwe sana. Yeah, ndani yake ni Yesu tu, hakuna kitu kingine. Bwana apewe sifa sana. Sasa sikujua ama ni yeye, sababu yeye alisema ama ni hawa watu wengine hapo boma, sababu ni boma ninajua ni nyumbani. Nikajua ni boma hizi napitia kwao, sababu ilikuwa usiku kitu saa 4. Nikajua ni boma hizi ama ni huko. Lakini nikasema yoyote hapa kama ni huko ama ni hizi, haziniwezi mimi. Haziniwezi. Bwana asifiwe sana. Lazima zitoke. Bwana atukuzwe sana. Nataka kusema nini? Ni vizuri kwenda deeper. Bwana asifiwe sana. Tusiwe kama huyu kijana anapendaka kanisa. Bwana atukuzwe sana. Alikuwa anapenda Mungu. Unasikia Yesu alimwambia unajua sheria? Akasema najua sana. Yesu akamtajia akasema najua yote hiyo. Nafanyaga tangu utotoni. Akasema nimekosa nyingine gani? Akaambiwa basi, if you want to be perfect. Hallelujah. If you want to be perfect, go deeper. Go deeper. Alirudi vyenye wale 60 walirudi. Judas naye akakataa kwenda deeper. Akapiga kona. Bwana apewe sifa sana. So Mungu anataka tuwe deeper. Bwana asifiwe sana. Nataka kuleta faida 5 za mtu kwenda deeper. 5 benefits za mtu kuwa deeper in Christ, all in salvation, all in God. Bwana asifiwe sana. Nyinyi mnaandika? Nyinyi hamna kalamu. Haye. Yeyote yule ambaye huwa anaenda deeper, hiyo kuwa deeper inamtakasa. It cleanses anyone ambaye ameenda deeper. Inamtakasa, anatakasika. Bwana apewe sifa sana. Kwa sababu vile mtu anakuwa deeper, kwa mfano maombi ikitangazwa ako ndani anaomba, anataka sana kesha, ako hapo anataka sana, hiyo kitu inamtakasa. And that's why ndio tulifanya bute siku moja. Wakati tuliona watu wako na uchafu. Na uchafu mwingine sio ya kuaddress na mic, na microphone mbele. Kuna ingine haiishi. Hata sio ingine haziishangi. Kitaka kuleta watu kwa utakatifu, fanya program always. Mwenye na miss saba kwa kazi, yule atapatikana, huyu ambaye hakupatikana kesho atapatikana naye, huyu pengine kesho. Panga. So the more watu wanakuwa engaged sana na committed, hata yule alikuwa mchafu number 1.
Huwa anajikuta ametakasika, ni mtakatifu. Yeye ndiye anaambia mchungaji, pastor, hatuwezi kaa na huyu kwa kanisa. Kama huyu atakavyo itaenda. Unashindwa, ni fulani yeye. Kweli kuna wokovu. Kama ni fulani ambaye anasikia uchungu wa wokovu na venye tulimjua, ametakasika. Bwana asifiwe sana. Na ukitaka kujua mtu ambaye ametakasika, huwa na uchungu wa Mungu. Kitu ikifanyika anasikia uchungu, inamuuma. Inamuuma kama shamba yao imechukuliwa ama mama yake imetukanwa. Nasikia uchungu. Tunastahili kusikia uchungu wa wokovu hivyo. Lakini kama wewe wokovu unaaibishwa huko, wewe hauna hata haujali. Unasikia watu wanaaibisha Injili, watu wanaaibisha Mungu, na wewe hata ni wa Mungu huyo na hauna uchungu. Jichunguze. Lazima uwe na uchungu personal. Bwana asifiwe sana. So inatakasa mtu. Amen. Na niwaambie kitu kimoja. Wakati mtu ametakasika katika issue zake, huwa hata haombi sana. Na kuomba sana sio shida. Hiyo kutakasika, maombi yake kidogo inatimika. Hata huenda asiombe tu, ile kuishi ndani ya roho yake. Na ningetaka kufanya kitu ama ningetaka kitu, unakuta Mungu amejibu immediately. Sijui kama ushaisikia mtu akisema, "Aidha mimi hata nikufikiri tu ni kwa mtakatifu," inafanyika. Bwana asifiwe sana. Inatendeka. Kama mimi nikiwa high school siku moja, nilikuwa sijakula nyama muda mrefu na nilikuwa nasomea mbali. Sasa nikasema sasa, hey, nyama mimi sijakula nyama kwa yule jamaa Legion, wakati mitume watu wote walikuwa wanamuogopa, kijiji yao alikuwa na nguvu, alikuwa na, kama alikuwa Goliath. Yaani hata alikuwa akifungwa na nyororo anakatakata. Sasa Yesu ndiye huyu, hata hana kitu ya kumgonga naye. Yesu anatembea, lakini naye kijana anatoka kwa makaburi huko ndio anakuja. Alipoona Yesu na hawakuwa wamekutana mbeleni, akatambua Yesu. Akasema, "Oi mwana wa Mungu, umekuja kutuangamiza kabla ya wakati wetu kufika." Amenyenyekea, amebehave tofauti na wakati mwingine. Wakati mwingine alikuwa ananyonga watu. Barabara hiyo haikuwa ikipitia watu. Watu walikuwa na barabara nyingine, hiyo ilikuwa ni ya hiyo Legion peke yake. Lakini Yesu akajifanya yeye akapitia hiyo siku hiyo. Akakutana na Legion. Legion akasema, "Umekuja kutufukuza kabla ya wakati wetu." Yesu akanyamaza, bado wanaendelea kuja wakutane. Akaona Yesu hajibu, akamuuliza, "Oye, na kama lazima utufukuze, tuambie tuingie nguruwe hizi." Kulikuwa na nguruwe hapo kando 2,000. Yesu akawaambia, "Tokeni muingie nguruwe." Kuonyeshana mtu ni wa maana kuliko nguruwe. Shetani zote, sababu Legion ni kusema ni wengi, wakaingia kwa nguruwe. Nguruwe zote zikajiweka kwa mto. Sasa mwenye nguruwe akaenda hasara. Na Biblia haisemi kama Yesu alimlipa ama iliendaje, Biblia haijarekodi. Bwana asifiwe sana. Sasa mapepo humuogopa mtu huyo ambaye ako na Mungu. Nakumbuka pahali pengine nyumbani nilikuwa nasemekana sijui watu wanaonaga nini hapo wakipita. Ikakuwa kama mchezo. Sasa watu wazima mpaka wazee, mama wazee wakasema mimi niliona nini nini nini. Sasa ndio barabara yetu ya kwenda kanisa. Na kuna kesha. Siku moja sasa nimechelewa ndio naenda kesha saa 4. Nikamwambia utapitia pale. Nikasema ndio, nitapitia mimi. Sikuwa nimeoa, nikasema nitapitia. Ala. Nikasema shetani ambazo zinakaa pale sawa sikai. Zigojee watu wa ushirika wao ambao mimi hatuna ushirika, sina deni, nitapitia hapo. Napitia, naenda saa 8 kesha ikaisha, nikurudi nirudia hapo. Sio ni kitu. Na nikajua sio ati ni kitu hakunanga, pengine inaweza kuwa kuna urahisi iwe ni kweli. Lakini sababu hatuna deni na zinaniogopa, zikiniona kwa mbali zinaondoka, naingia kwa kichaka ilikuwa hapo ama hiyo ingine. Mimi napita, zinarudi kwa barabara. Lakini zikiona mtu ambaye ni sharu, sio deep, zinamtisha atoroke, basi inamngojea hapo. Ama mwenye wako na uhusiano. So mapepo yanamuogopa mwenye haki. Bwana asifiwe sana. Hiyo mmeandika. Haya, ya tatu, it is the real deliverance. Kuingia deep. It is the real deliverance. Bwana apewe sifa sana. Haya. Na hiyo ya utakaso ile tulisema kwanza, mnaweza mkalifaa katika kitabu cha Danieli 1:8. Wakati Danieli aliamua ati akaazimu kutoka moyoni mwake hata jinajisi kwa kula chakula cha mfalme.
Aliamua, ni kitu ilitoka ndani yake, akaamua. Sababu alitaka kwenda deep. Kwa mfalme watu wanakula vizuri, divai ile nyeusi mzuri, kila kitu, everything kwa mfalme, lakini akaazimu ndani yake, sitakula hizi ndio nisinajisike. Alipoamua kwenda deep, basi akaamua. Ukisoma hapo hiyo kitabu cha Danieli 1:8. Bwana asifiwe sana. Hiyo kwenda ndani ama kwenda deep, point ya 4. Point ya 4, kwenda deep is to lose, ni kupoteza. At the same time it is to get more. It is to lose and it is to get more. Hapo nielezee niseme hivi. Hiyo to lose, lazima ulose mambo mengine hata unapenda sana kwa sababu ya kwenda deep. Bwana asifiwe sana. Rafiki, ukuta rafiki huyu hapendi Mungu. Unakuta sasa umemruhusu hata kama ndiye msaada wako, kama mwingine Bute. Nilijikuta hatusikizani. Yaani nilikuwa nampea kazi ya anibebe bebe hapo na pikipiki. Lakini hata hatujakosana, nikaona hanisalimii na mimi naye ninamuona ni kama anahepa, nikawachana naye kidogo akatulia. Lakini wakati nilikuwa nimeketi nikasema na nini iliendaje? Hakuna. Mtu mmoja tukiwa hali pale tunakunywa chai akaniambia, unajua kwa nini unauliza hivyo mchungaji? Niambia kwa nini? Kwa sababu huyu ni mtu wa madawa na tumete na vitu mingi. So roho ambayo iko ndani yake na wewe roho ambayo iko ndani yake hazipatani. Sio pahali ulimnyima kitu akakuwa hazipatani. Oh, nikamwambia okay. So huyo rafiki nikaruhusu. Bwana asifiwe sana. Hata watu wengine wengi unaruhusu. Hata watu wa gospel fake unaruhusu. Yeah. Sababu kuna uchungu na unaruhusu. Unakuta ala umeruhusu watu. Kumbe wakati unaruhusu mwisho ni kugain, utagain. Ukisoma hiyo Matthew 19:27. Bwana asifiwe sana. Hapo Peter aliuliza na sisi ambao tumepoteza vitu vyetu. Ama unafikiri Peter kuacha bibi yake na watu wamekosana na watoto, shamba na manyumba, sababu hao watu walikuwa wa Jerusalem, walikuwa na manyumba city ya Jerusalem. Na apartment na waliwacha wakafuata Yesu. So waliruhusu. Kumbe mwisho ni kugain, majina yao iko katika ufalme wa Mungu na watakaa viti 12 za dhahabu na watakuwa na miili ya roho haitakufa, na watahukumu watu na watakaa milele huko. Basi na walipwe hapa duniani mara 100. Bwana asifiwe sana. Ya mwenye aliwacha ndugu yake kwa sababu ya wokovu, kawacha ndugu. Mungu anampee ndugu wa kanisa kama 100 hivi, anakaa vizuri, ate shida yake ni shida yao. Bwana asifiwe sana. Unakuta mtu aliuza gari yake aweke huduma. Ploti ya kanisa hawakuwa naye, ndio aweke akauza gari. Ama mwingine akasema milioni hii moja na hajawahi pata ingine, akapeana, akarudi kukomboa. Anakaa hivi miaka 10 ni kama hajalipa, watu wanaona yule ni kama mjinga. Ai, si angepeana 200 alafu nini nini. Wacha nikwambie, ile investment iko hapo, hata ikikaa miaka 10 Mungu atamlipa hiyo milioni na watoto wake ndio itakuwa sasa the real manifestation ya baraka. Hawatahitaji kusoma, hawatahitaji nini, hata unakuta I'm very, very sorry to say, hata kama sio waokofu, utakuta ni mrefu huko, lakini pesa haikosangi, inatoka every upande, kwa sababu ya ile foundation mama yao aliweka ama baba yao aliweka. Bwana asifiwe sana. Ya generation zote hizo zitakuwa wamebarikiwa. Mkienda interview na watu hapo, mkiulizwa maswali, yeye anaambiwa ingia tu. Mnafikiri hapana alihongana? Sio kuhongana. Ile mama yake alifanya akatoa hiyo milioni, ni kwa nini? Napeana mfano. Alitoa milioni, Mungu analipa. Pengine mama alizeeka kama mzee alizeeka bila kulipwa na Mungu. Watoto wanalipwa kikamilifu, hakuna hata shilingi moja itapotea. Bwana asifiwe sana. And that's why ni vizuri tukae vizuri kwa wokovu. Kwa sababu the foundation unaweka itakulia na wazazi. Bwana asifiwe sana. Hata mimi mkisikia ati nasema nataka kusimama ama uwaga nimesimama, niko na backup ya mzazi. Alinipeleka kwa nyumba ya Mungu na akanichapa. Kaniambia ng'ombe yangu isichungwe Sunday.
Wachana ikufie kwa boma. Siku moja aliniambia hivyo, mchana Sunday, nikamwambia wachana ng'ombe yangu ikufe kama itakufa na njaa. Usichunge, kama huendi kanisa ngoja usichunge hata ng'ombe, ngoja ikae. Akaenda. Na mimi nikakaa hapo nikashangaa. Sasa ng'ombe nimekatazwa. Na ng'ombe nilikuwa nataka niende nichunge tukacheze mpira wa huko. Sasa nimekatazwa, siwezi direct sasa kwa mpira bila kufanya kazi kitu kingine. Nikafikiri, nikaoga haraka haraka, nikamufikia, tukaenda kanisa. Yaani alimake sure wakati wa area ya refa ya kuchapwa alinichapa kwa sababu ya Mungu. Wakati nili grown up mambo ya kuongeleshwa akaniongelesha. Sasa nilikuwa mtu mzima hata ninapenda Mungu kuliko yeye. Bwana asifiwe sana. So kama mtoto wako kwa shule unampiga, na mambo mengine unampiga aende shule, lakini kwa kanisa hautaki. Let me tell you, Mungu hadhihakiwi. Hadhihakiwi. Bwana asifiwe sana. Yaani unapenda mtoto, unapenda shule asome, aende aajiriwe kazi. Kazi hiyo ni Mungu anapeana. Huyo hiyo. Inastahili times 2 kwa nyumba ya Mungu kuliko hii ingine. Bwana asifiwe sana. So kulose ni kuget. Bwana asifiwe sana. Ya tano ya mwisho. When one gets deeper, automatically he or she gets command over the power of darkness. Bwana asifiwe sana. Hiyo inataka kufanana na ile ilikuwa ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Hiyo huwa mtu anapata power ya Mungu na kibali na Mungu anamuidhinisha. Unakuta huyo mtu sio mtu wa mchezo, anaweza fanya kitu, kusema kitu kuilaani na inalaaniwa tu, anasema na hii kitu tumekataa. Inaweza kataliwa na mtu mwembamba ambaye hana pesa, ambaye sio tajiri hata hajulikani, lakini aseme hii kitu na isifaulu. Iwe hivyo. Iwe hivyo. Kuje matajiri, kuje rais, na ni ikataliwe mbinguni na ni hivyo. Na mwenye alikataa ni mtu mmoja mwenye haki, akasema hii kitu isifaulu basi, na akaenda. Ako na nguvu. Ile kitu hana ni nyama na mambo mengine na nini, lakini ako na nguvu. Bwana asifiwe sana. Mwingine naye akuwekelee mkono. Kuwekelee mkono uwe dhuru shida zako. Bwana asifiwe sana. Uwe dhuru kabisa. Na hiyo shida iishe. Hailingani huyo mtu alikuwa na title ama hakuwa naye. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna nguvu inapeanwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka mimi nikioa ilikuwa imeshindikana kidogo. Na nilikuwa na mabishop na watu wengine, ilikuwa imeshindikana. Shetani alikuwa ameifuata sana. Alikuwa na ubaya sana na mimi. Sasa pastor mmoja alikuwa pastor. Sasa ujue level ya pastor, kuna reverend, kuna bishop na alikuwa pastor tu. Akaniambia tu kimchezo, na wewe uoe, tuitie harusi yako na nini na nini. Mwambia tukacheka kidogo, unajua mambo ya vijana, akacheka, yeye nitaoa pastor. Basi. Tuliambiwa tukiwa wawili, mimi na jamaa mwingine hapo. Tukacheka tukasema sawa sawa. Lakini siku moja kwa kuwa na conference nyumbani akakuja, hakuwa mtu na hata hakuwa wa kabila langu. Nikamwambia twende nyumbani kwetu nini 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 nini. Tukaenda akakula nini, akajua, akasema yeye hata nimefurahi kuja Nakuru. I have never been at Nakuru. Nikamwambia sawa. Nikamwambia hii ndio ngano inakuzwa hivi. Hii ni ngano hii, hajaiona ngano. Na mambo akani. Sasa vinye tulikuwa tunamwekea kwa pahali kwa kulala. Sasa tukiwa hapo nikamwambia kuna ndoto niliota na nini na nini na nini. Akaniambia nilijua. Hiyo ilikuwa mara ya pili kuja kwetu. Kuna mara nyingine alikuwa amekuja. Lakini hiyo hatukuongea mambo mengi. Sasa hiyo ya pili nikamwambia kuna mambo huwa naona kwa ndoto na kuna jirani hapa na sitaki kusema ni yeye, ni ndoto, inaweza kuwa yeye ama mtu. Akaniambia hapana ni yeye. Nikashindwa ala. Hata hajamaliza, hajataka nimalize, amesema ni yeye namna gani? Nikafikiri nimrudie tena, nikamwambia jirani huyu ni ndoto na nini. Akaniambia ni yeye. Ile first time nilikuja, si ndio tulipitia hapa kwa gate hapa, akaniambia, nikamwambia ndio, akaniambia ni yeye. Akaniambia kwetu kuna wachawi sana. Na sababu ya kuwa na roho yangu imeinuka, nikipitia pahali yote kwa mchawi nitakwambia hapa ni kwa mchawi. Hey. Kamwambia alijua hiyo alikuwa kama miaka miwili mbele. Akaniambia first time nilikuja nilijua. Akaniambia tutaomba. Na nikishaomba mimi nikienda nitaenda prayer center. Wakati huo hakukuwa na Heaven's Gate. Akaenda pahali tulienda Katoroni.
Akaniombea. Na mimi hata si kufunga sababu nirudi kazi. Akaniombea siku hiyo na wakati huo ndio nilifaulu na nikaoa. Nataka kusema nini? Kumbe sikusaidika na bishop. Na nilikuwa na wawili, wa nyumbani na wa Nairobi. Sikusaidika hata na level ya reverend. Kumbe walikuwa busy, walikuwa wazuri lakini walikuwa busy na wako na watu wengi. Lakini huyu kumbe Mungu sio title ama ukubwa ama nini, ni yule mwenye haki. Aliponiombea hiki kikafaulu. Na Mungu alikuwa amenionyesha mbele. Kanionyesha jamaa mwingine ni kijana tu, lakini ni kijana ambaye ako na shida mingi, yani maskini sana. Nikaona amekuja na jembe ile inaitwa jogoo kumsaidia kulima. Ati nimekuja kulima tusaidiane hii leo tutaimaliza. Kwa ndoto nikatoka nikauliza sasa kwa sasa Mungu ulikuwa unataka kumwambia mbingu inatii. Karibishwa chai, kikombe ya chai anakunywa tu, anasema nimeshukuru sana, nimesema mubarikiwe. Mbingu inatii, anabarikiwa. Amepewa uwezo wa kusema na kubariki. Tokeni mwende. Mapepo ikasema ndugu, ikaenda. Maneno mawili na kufanya kidole hivi. Je, unafikiri ni kidole ya mkono? Unafikiri ni maneno? Inatoka ndani hiyo kitu. Bwana asifiwe sana. Inatoka ndani. Haleluya. Kwenda kilindini ni kitu cha maana. Peter hakuwa amepanga vizuri nini ati atakutana na kiwete kwa mlango wa hekalu wakiwa na John wanatembea tu kawaida nini, lakini ni watu watakatifu, wana mambo mingi nini, kiwete nipeni pesa bwana, tuna pesa sisi. Lakini ile kitu tuko nayo ndio tutakupamuka enda. Yeye na godoro. Mtu wa leo wako wapi? Mtu wa leo wako wapi? Lakini shughuli nini nini venye pastor alisema kuna masengenyo, mtu hataki masengenyo ako naye na mambo mengine. Bwana atukuzwe sana. Na hapo alisema ni stress kidogo. Ogopeni wachungaji sana na muwaheshimu, na mambo yao wachana nayo, kaa mbali. Kuna mtu na sitawaambia ni nani, alifanya mambo kidogo na hakufanya mabaya kwa kanisa kidogo, wakafanya fanya hivi, pastor wake akakasirika, kukasirika tu. Huyo jamaa alifungwa na hiyo kukasirika, na pastor akasema na huyu mtu sio mzuri. Hiyo neno tu, miaka 20. Jamaa anajaribu hivi, anajaribu hivi, anaenda wapi? Hapo kwa wokovu bado. Anaomba, anaomba, anaomba. Finally Mungu alipoona ameomba sana akamwambia enda. Bwana asifiwe sana. Sasa miaka yake imepotea 20 ya kufanya nini? Bwana asifiwe sana. Avoid, sababu spiritual authority iko na maana. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie tukomae na atusaidie kusimama na kwenda deeper. Kuna faida sana. Ile wokovu ya kukaa kando kando huko, kando kando, ukipatiwa change kwa duka mingi unaangalia kama amenotice, kama hata unaenda. Hii ni sasa ni wokovu ya aina gani? Hii wokovu ile hafifu sana. Haiwezi kufukuza pepo, haiwezi ombea mtu homa. Imechanganyika sana hiyo. Bwana asifiwe sana. Yeah. Kondakta amelipisha pesa, ameruka wewe sasa unaona ati umebahatika. Mwaibishe shetani ujue, oh, shetani umefanya hivi, utajua. Namwambia shika pesa. Sikuwa nimelipa, hapana, shika. Bwana asifiwe sana. Shetani huwa wakati huo umemkanyanga. Ukizoea hivi sasa mnapoteana. Bwana apewe sifa sana. Yeah. Mtoto wako huko akikuja na kitu ambayo sio yenu na unajua sio yenu, acha kumtetea, mwambie hapana, unamfinya, mwambie rudisha. Akuwe akijua hii kuchukua kitu ya wenyewe ni mbaya. Bwana asifiwe sana. Yeah. So unakuta mtu akienda deeper kuna mambo ambayo hafundishwi. Hiyo umesaidia pastor kushinda akipanga mahubiri ya vaeni vizuri, vaeni. Mtu ameenda deeper akivaa nguo kwake anajiangalia, naona hiyo si itaenda na anatoa. Yeye ni mhubiri wa yeye mwenyewe. Hangojei pastor. Si nimemwambia mimi nimejishuku kuja na nguo aina hii, haina tai na nini. Bwana asifiwe sana. Nguo sio mbaya lakini ninajishuku the same. Na hapo ladies ni nyinyi sana neno inayoelekea. Ndio wanaume siku hizi wameharibika. Mtu Anakavaa suruali nyingine unashindwa amevaa na mafuta, amevaa hiyo si ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Ya, arekebishe. Bwana atukuzwe sana. So mambo mengine mtu akiwa deeper anakomaa, hahitaji kuambiwa, hahitaji mambo mengine. Hata kwa youth nini, kuna vingine ukiona unaona macho yako, ai, sitaki, sikuwa nataka kuona hiyo, unaondoa. Umekomaa. Lakini yule hajakomaa anaangalia kama kuna mtu anamuona, anaangalia. Inakuharibu hapa. Bwana asifiwe sana. Haiharibu mtu mwingine, ni wewe. Bwana asifiwe sana. Sasa simbarikiwe sana na Mungu. Na Mungu awatendee mambo mema. Na kama uko hapo na unasema ungetaka tuombe na wewe, Mungu akusaidie. Kuna kitu umeshindwa kung'ang'ana naye, imekushinda, kuja mbele. Sijui kama ni hapa ile sani nilikuwa nikawaambia, mimi niliombewa ukatili, nilikuwa katili sana. Nilikuwa napiga watu wote na mawe, mama yangu, wasichana, my sisters, na watu ambayo natoroka. Nikishikwa napigwa na tukanana. Mama akasema wewe utapelekwa kanisa uombewe, uwekewe mikono. Akasema okay, nikawekewa. Mimi ni mtiifu sana. Mama anakinipigia simu nikaombewa. So ni vizuri mambo mengine, ni mtu anasemaga hata kama sitauliza ni gani, sababu sitauliza, ni vizuri kuja mbele. Bwana asifiwe sana. Uje mbele tuikemee. Bwana asifiwe sana. Na kuna zingine haziendi kama haujaombewa. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, kitu kama usherati. Msichana alikuwa ni wa Mungu na akajua amesiniki na amefanya usherati huko, hata ukija kanisa, hata ukijiombea, hiyo nikwambie, hiyo haitokangi. Lazima u approach authority ya spiritually, uombewe uwekewe mikono. Iishe. Otherwise haitaisha. Hiyo kitu shetani ataitumia kukuvuta. Kama wewe ni mama na ulienda mpango wa kando mzee, wazee ndio hatari sana, na alienda na akarudi, ni vizuri kuja kwa sababu haiwezi kukufa. Ingine inaweza kufa, lakini hiyo Yesu alisema it is sin against your body. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kuombewa na shida zingine, hata na wenye ni wagonjwa waje tuombe. Bwana asifiwe sana. Simameni. Hebu tuongoze chorus fupi, alafu wa kutokea atokee na tujue namna gani.
Father, we thank you. Lord, we worship you.
Thank you Jesus.
Inua tu imani yako ya kwamba Bwana akusaidie ukaweze kuzama.
Ya, njooni mbele, njooni mbele. Hii ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Hapa sio jokes, hapa sio mchezo, ni maombi na kukemea shetani na hali ngumu.
Lord Jesus.
Ya.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa
Ua utokee mbele.
Yes, Lord.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya, Mungu ni moto ulao. Atamaliza hiyo shida, atakausha hiyo kiu, kama ni ya sigara, kama ni ya bangi, kama ni ya tamaa yoyote ile, Mungu ataikufisha. Bwana asifiwe sana. Ya, Biblia inasema Mungu huandaa meza akijua walaji wako. Alitengeneza madhabahu ya leo na neno la leo akijua wewe uko hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutaomba na hiyo shida itafika mwisho. Mungu ni mwaminifu. Mungu sio joka. Bwana atukuzwe sana. So kama unatokea, tokea tuombe. Bwana asifiwe sana. Waulize wachungaji tuombee hawa watu na tuwawekee mikono. Imeandikwa hivyo. Bwana apewe sifa sana. Karibuni sana. Mimi nitaomba alafu pastor ataomba. Bwana atukuzwe sana. Baba, katika jina la Yesu, tunakupa sifa kwa sababu la neno la leo.
Yes, Lord.
Tunakupa sifa kwa sababu ya neno lako.
Yes, Lord.
Limesema Bwana, uliwaambia wanafunzi wako, Jehova, wakati umefika wale mwili wako na wanywe damu yako. Na Jehova, wale wote walifanya hivyo na wakakubali.
Yes, Lord.
Leo hii sisi ni matunda yao. We are their product katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Jehova, katika jina la Yesu, nimeleta neno lako kama ulivyonipa. Nimeleta neno lako kama ulivyoniwezesha. Na watu hawa wamesikia neno lako. Na Jehova, wametokea ili uwawezeshe kwenda dipa, uwawezeshe kwenda kilindini, uwawezeshe Jehova kwenda ndani, ili Bwana matunda ya kwenda ndani wale matunda hayo
Yes, Lord. Yes, Jesus.
Oh yes.
katika jina la Yesu. Niko mbele zako kama mtumishi wako mfalme. Baba, nikuwaombea uwatendee mema. Yule ameshindwa kurekebika, Jehova umrekebishe.
Yes, Lord.
Yule ameshindwa kuacha jambo, Jehova umsaidie kuacha. Yule anataka kuanza jambo mpya, Jehova umsaidie kuanza katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu wa ahadi, wewe ni Mungu ambaye anatupenda. Wewe ulitufia mara moja ya kutosha katika jina la Yesu. Watu hawa wanaweza wakaenda kilindini Bwana, watu hawa wanaweza wakaenda katika madipa ili waguzwe na uwezo wako, watende mambo ya ajabu, maana imeandikwa Jehova Jire katika kitabu cha Isaya 10:27, wale wote ambao wanamjua Mungu wao vema watakuwa na nguvu na watatenda mambo makuu.
Yes, Jesus. Oh yes, Lord. Yes.
Watu hawa ndio hawa, watu hao ndio hawa Jehova, katika jina la Yesu.
Oh yes, Lord.
Napowekelea mikono yangu Jehova Mungu, uwepo wako uwe juu yao
Yes, Lord.
Yes, Jesus.
Bwana, uwatendee kama jinsi anavyopenda. Ile kitu imemtoa mbele Bwana Mungu wa ajabu, umtimizie katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Yes, Lord. In the name of Jesus.
Wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu akomboe watu wake Jehova, katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Oh yes.
Oh, ile kitu imewatoa mbele Jehova, watimizie.
Yes, Lord. Timizie.
Wametoka kwa hiari yao Jehova.
Yes, Lord.
Oh, nawaombea baraka, nawaombea kibali chako, nawaombea Bwana kufaulu katika jina la Yesu.
Yes, Jesus. Yes, Lord. Ndio Bwana. In the name of Jesus.
Hebu hiyo shida Jehova, ama tatizo ama jambo lolote lile, kupitia neno lako Bwana liishe, liwe sahaulike, liwe historia katika jina la Yesu.
Yes. Yes, Lord. Ndio Bwana. Yes. Oh yes. Thank you, Lord. Yes, Jesus.
Jehova u mwaminifu, u mtukufu Jehova, hakuna aliye kama wewe, Simba wa kabila la Yuda.
Oh yes. Oh
Kama kuna mwingine huko Bwana amesikia ugumu kutokea na roho yake inasononeka, Jehova, kama uishivyo milele, Jehova muguze na uguzo wako Bwana, katika jina la Yesu.
yes. Oh yes. Oh yes. Yes, Lord.
Yeyote ambaye amependezwa, yeyote ambaye amesikia na akatamani kwenda kilindini, Jehova Jire, Jehova mtimizie hiyo ametamani.
Yes. Ndio Bwana. Yes.
Jehova mtimizie jambo hilo ametamani katika jina la Yesu.
Oh yes.
Maana neno lako lasema Jehova, ulisema Yesu mwana wa Mungu, wakati uko na wakati utakuja na wakati upo Bwana, waabuduo halisi wataabudu Bwana katika kweli na roho. Maana watu kama hao ndio unatafuta, unatafuta watu ambao wanakuabudu Yesu, unatafuta watu ambao watakuabudu kwa uhalisia na kwa kwenda kilindini katika jina la Yesu.
Oh yes, Jesus.
Natangaza katika jina la Yesu hao wamebarikiwa.
Oh yes.
Natangaza katika jina la Yesu hao watu wamebarikiwa.
Oh ndio Bwana.
Huyu hawatapatwa na shida tena, hali yao imebadilika, hali yao imebadilishwa na Yesu katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Yule alikuwa chini ainuliwe, yule ambaye hakuwa na kitu apewe na Mungu, yule ambaye alikuwa amesononeka avute machozi na Bwana Mungu wa majeshi katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Ndio Bwana. Yesu. Yes.
Natangaza ni wabarikiwa, natangaza wamefaulu, natangaza uwezo wa Mungu juu ya maisha yao na boma zao katika jina la Kanisa la Moyale, kabariki kanisa hili Jehova, inua watumishi wako Bwana, oh, waonyeshe njia hata zaidi katika jina la Yesu.
Barikiwa. Wamefaulu.
Asante mwana wa Mungu aliye hai, asante Yesu mwana wa Mungu, tunakupa sifa, tunakupa shukurani. Jehova, ni asante kwa sababu ya muda huo. Tunaomba tukishukuru na tukiamini katika jina safi na tukufu la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tumeomba na hata tumeamini.